Yeah, mechi haikuwa mbaya sana na haikuwa nzuri kiasi hicho. Yeah, it was a normal game kama mechi zingine. Tulikuwa ni mechi ambayo of course pressure ilikuwepo, lakini ukuona vitu ambavyo maybe hujaviona kwenye game zingine. Bahati ni kwamba kwenye nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa leo, Young Africans alikuwa anastahili kushinda. Simba amecheza mpira, amejitahidi as long as I'm concerning na the way ambavyo ameanza mechi. Kipindi cha kwanza alikuwa anashambulia sana, but Young African, kama unakumbuka, kuna lile shambulio la ambalo liligonga mwamba, lilikuwa ni goli hilo, kama alipata bahati, lakini goli ambalo limetokea sasa hivi, ule mpira kwa asilimia kubwa ulikuwa umeenda nje. Sasa watu wanajiuliza Kamara kwa nini amerudisha ule, kwa nini aliufuata ule?
Kwa nini alifuata huko?
Sometimes kipa wanahitaji assurance ya kuhakikisha kwamba wanafanya saves isije kuwa imeleta madhara mengine, kwa sababu
Au alikuwa anataka kuudaka mpira ukamshinda?
kuna reflection huwa zinatokea. Yaani mpira unaweza ukadeflect ukaenda ukabadilisha.
Sasa tunasema Kamara ni golikipa mzoefu.
Yeah.
Yaani ukisimama kwenye engo yako ya mwisho ya nguzo ya goli, hauoni dalili ya huu mpira kutoka?
Sasa unajua kusema ni mzoefu, sometimes hadi magolikipa duniani yoyote anaweza akasababisha goli ambalo ni la kizembe. Kwa asilimia kubwa mpira kwa direction yake ulikuwa unaenda nje.
Hakuona yeye?
Ndio nakwambia sasa yeye golini.
Au alitaka kuleta mbwembwe?
Sasa akiwa golini unajua hey, yuko golini, alafu sisi tunaangalia tu. Inawezekana yeye golini aliona mpira kama unaweza ukaja, kwa ni bora nifanye saves. Na bahati mbaya sana amefanya saves ambayo ikarudi ndani. Lengo lake ilikuwa ni kupunch mpira uende mbali. Sio mbaya kwa golikipa kuwa.
Sasa kwani asingeutoa nje?
Sasa si ndio?
Unajua napozungumza maana ya uzoefu, kuna namna ambavyo unaweza ukaotoa hatari ambayo iko golini mwako.
Yaani
Kwa sababu kwa mfano Dickson, mipira ya kutemea ndani ama kwa adui ama ukitemea kwenye box, maana yake unahatarisha hatari kwako.
yeah. Yeah, of course. Hii ni mechi ya pili Kamara anaweza akachukua ili jukumu la Simba kutokupata point 3. I mean, leo ilikuwa ni pointi 1 kwa sababu kwa namna nyingi Simba kutengeneza nafasi za kutosha. Kwa hiyo hata kama ili goli Yanga wasingefunga bado Simba asingekuwa na nafasi ya kushinda huu mchezo kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa, kwa sababu nafasi nyingi hazikutengenezwa, lakini kwa asilimia kubwa kwenye dressing room anatakiwa waombe msamaha wenzake, kwa sababu ni mechi ya pili makosa yake ambayo ni individual errors imewakosti, imewagharimu Simba. Lakini all in all makosa, unajua mtu mchezaji akiwa uwanjani ni tofauti na sisi tukiwa tunaangalia. Kwa asilimia kubwa sisi tumeona ule mpira alikuwa na haja ya kufuata, ulikuwa unaenda nje. Kwa sababu Chama alivyokuwa amecheza.
Basi hata kama alikuwa anaona unaingia ndani, kwa nini asiitemee nje? Yaani ikawa kona. Kwa sababu nafasi alikuwa nayo, hakuna mtu ambaye alikuwa na mbugudhi. Yaani yeye kwa nini kaudondoshea ndani?
Sasa hilo ni swali lingine ambalo labda yeye Kamara mwenyewe aje aseme alikuwa anafikiria nini.
Tunazungumza scenario ya situation ya tukio lilivyotokea.
Sasa
Na yeye ndio tunasema goalkeeper ambaye ni mzoefu. Yaani uzoefu wake kwa nini hakuutumia kuona kwamba sawa mpira alikuwa anaona unakuja kwenye direction ya kuingia golini, si ndio bwana? Kwa nini asiutomee nje?
Yaani unajua ni ngumu sana ndio.
Kwani aliupiga ngumi ule?
Unaona amepunch ule mpira na mkono kaurudisha ndani.
Sasa kwa nini kaupanchia ndani? Umedundia ndani.
Kwa hiyo ni ngumu, yaani hivi vitu vinatokea. Yaani mimi sitaki ni make big deal out of it. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Yaani kama coach sometimes anatakiwa labda amkumbushe kwenye mechi inayokuja mpatie golikipa mwingine nafasi, kama tu kumpatia adhabu ya kwamba kuna makosa unatakiwa ufanye. Obvious ataenda kuona kwenye replay ili kosa ni kosa, yani kwa macho ya kawaida kwa shabiki yoyote, japo atakuwa uwanjani kuona
Naona wale wanaona, unaona jiwe linakuja, unalipisha jiwe, kumbe mpira.
au inawezekana.
Simba kwa hiyo ni underdog kwa Yanga bado katika misimu ya hii miwili ambayo umeizungumza.
Yaani underdog ni neno ambalo watu wanalitumia vibaya. Simba sio underdog. Yaani Simba kwenye misimu miwili tu labda tuweke kiprofessional, wameshindwa kutafuta njia ya kuwafunga Yanga. Kwa sababu Yanga hawezi akaichukulia Simba ni underdog hata siku moja, na the same kwa Simba hawezi akaichukulia Yanga kama ni underdog. Kwa hiyo ni mechi hivi, sometimes ni kwenye football hivi vitu vinatokea. Kwa mfano El Clasico kuna miaka Madrid alishindwa kutafuta njia ya kuwafunga Barcelona. Kila alikuwa akikutana na Barcelona anafungwa. Lakini nao weekend ikachange, Madrid sasa hivi akikutana na Barcelona, Madrid ndio favorite kushinda huo mchezo. Kwa hiyo kwa Simba, yani mashabiki wa Spanic, mimi najua sasa hivi yale walionayo sasa hivi mechi ya nne tambo ambazo wata wiki hii yote inayokuja.
Simba imeshindwa kupata matokeo kwa sababu gani?
Kwa mchezo wa leo actually Simba hawakutengeneza nafasi nyingi. Ina maana uwezo ukasema kama walikuwa kwenye kiwango bora kiasi hicho cha kwamba walistahili kushinda. The same kwa Yanga. Nafasi nyingi hazikutengenezwa. Kwa hiyo leo unaweza ukasema kwa kiasi kikubwa bahati ilikuwa upande wa Yanga. Kwa kiasi kikubwa. Sasa sometimes football inaamuliwa na bahati. Timu zote zinakuwa ziko balance, unahitaji excellence ya mchezaji mmoja na unahitaji makosa ya mchezaji wa timu pinzani ili kupata goli. That's how football is. Sasa kwa Simba leo wakikaa wakiangalia wataona wana improve, wanatakiwa improve tu eneo lao la ushambuliaji kwa sababu leo hawajatengeneza nafasi. Mutale hajafanya kazi ambayo alikuwa anatakiwa afanye. Leonel Ateba kupata nafasi nyingi za kusema amekosa magoli ambayo zilikuwa ni clear chances. Mukwala ameingia but dakika za mwishoni. Kwa hiyo there's a need of Simba kuwa na wachezaji wengine zaidi wa kutengeneza nafasi. Jean Charles Ahoua, he was okay, hakuwa na maajabu sana. Kwa hiyo kwenye namna ya kushambulia Simba wanatakiwa wa improve hiyo area. Kwa sababu kwa asilimia kubwa leo na tukiwa shabiki wa Simba unasema tulistahili kushinda au unasema Yanga alikuwa na bahati. Lakini kutengeneza nafasi za kufunga ambazo ni hatari. Yaani unaona mtu amekosa goli. Ile goli ambalo alikosa Kibu Denis, that was clear offside. Alikuwa offside kabisa. Yaani alihitaji hata maelezo. Na unajiuliza kwa mchezaji kama Kibu, yani hauko aware kwamba unakaa eneo la offside. Kwa sababu amewaacha wachezaji wa Yanga nyuma, then foul imepigwa but ndio hivyo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa leo Simba haikuwa bora kiasi hicho kusema kwamba walistahili kushinda huu mchezo.
Okay.
Yeah. Na Young Africans walihitaji bahati because all the time kwa asilimia kubwa kwenye ball possession Simba was, kipindi cha kwanza mpira ulikuwa ni wake, but Yanga amerudi kipindi cha pili was kilikuwa ni 50-50. Lakini mwisho wa siku Yanga bahati ilikuwa upande wake.
Sawa, Simba amedondosha pointi 5 mpaka hivi sasa baada ya kupoteza leo.
Point
5.
4.
Jamani, si alipata sare moja, kadondosha 2 na leo 3.
Yeah. Yeah, of course kwenye mechi mbili.
Bado yuko kwenye mbio za ubingwa.
Sasa ligi bado sana rafiki yangu. Ligi bado mnaona Azam, mnaona pia wanakuja.
Yani kwa mwendo huu anaokwenda nao yani.
Aya, bado yuko mbio za ubingwa kwa sababu ni mechi mbili, bado Yanga naye ana mechi za kucheza. Unaona? Kwa hiyo una uhakika Yanga atashinda mechi zake zote. Na of course
Tukizungumza mpaka hapa yaliyopatikana.
bado Simba yuko kwenye mbio za ubingwa, lakini tukirudi kwa maneno ya coach, bado timu yao inatengenezwa. Yaani mwisho wa siku haya yote hizi ni experiences za Kamara tunaona sasa hivi, unaona sijui tunaona bado kina Mutale hawako vizuri, bado ni timu ambayo inatengenezwa. Ukirudi kwa kocha David Fadlu atazungumza haya maneno.
Bado Simba ukiwaangalia kwa namna ambavyo walivyoweza kucheza hii leo, bado wanahitaji kuendelea kujifunza mbele ya Yanga.
Sio kujifunza mbele ya Yanga, yani unatakiwa improve kwa asilimia kubwa sana, unatakiwa improve the levels ya wachezaji ambao wamekuja, bado unaona kabisa wanahitaji muda wa kusettle ndani ya Simba Sports.
Kwa muda gani?
Sasa ndio inategemeana before hata hizi mechi nyingi kuchezwa, tulikuwa tunazungumza hapa nikakwambia mchezaji kusettle ndani ya timu inategemeana. Anaweza akaja akasettle haraka zaidi. Yaani haraka zaidi tu akasettle akawa mchezaji bora, lakini inaweza ikatokea vice versa, mwingine akalikaba. Kwa hiyo ukimtazama Mutale bado hajafiti kwa kiasi kikubwa. You know, you need quality. Unaona Yanga wamemtoa benchi Chama. Chama hajacheza hata dakika nyingi tu ndiye amekuja amesababisha hilo goli. Moja ya shida kubwa ya Simba, Kagoma alipoondoka matatizo yalianza hapo.
Ya Simba. Alipoondoka wapi?
Kagoma alikuwa amefanya midfield imebalance.
Alipotoka.
Alipotoka akaingia Okejepha. Mchezaji kama Okejepha unaona bado kabisa naye anahitaji.
Hana quality ya kuichezea Simba ama apewe muda.
Una maana gani?
Sasa huu muda utapewaje kama uchezi? Kwa sababu mara nyingi umuone Okejepha akiwa anacheza na hata akiwa anacheza ni dakika chache. Kwa hiyo bado unaona ubora wa Kagoma.
Ndio.
As time goes on atakuwa ni mchezaji ambaye ni muhimu sana. Kagoma na Debora Fernandes walikuwa wametengeneza combination nzuri ambayo ilikuwa imemfanya Aucho na Mudathir, yani walikuwa wako wamebalance.
Ndio.
Mzani ulikuwa umebalance, ndio maana alipotoka kidogo ukaona kama Yanga ameutawala hivi mchezo kwa kiasi fulani. Kwa hiyo Kagoma alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba, lakini haya ni matokeo ambayo kwa Ahmed hapo wakati anakupatia hiyo ahadi alikuwa anazungumza kwa sababu yeye ni mtu wa Simba na hakuna njia angetaka kukuambia kwamba ana wasiwasi watafungwa na Yanga, na ukitazama walikuwa wanataka sana ushindi.
Sawa.
Sasa hichi ni kitu ambacho kinawaambia mashabiki wa Simba kwamba sometimes football haifanyi kazi namna ambavyo watu wanataka. Kwa asilimia kubwa sana watu wanaenda na wanakuambia Simba anashinda, yuko nyumbani, anataka amalize uteja wa mechi 4. Sasa hivi hii ni mechi ya 4 anapoteza mfululizo.
Ndio.
Ina maana maisha hayataendelea.
Yanaendelea.
Lazima yaendelee. Lazima
Lakini uteja ndio wanao, wanabaki nao sasa.
Sasa wewe utabaki wewe ukiwa ni mtu ambaye unapenda mpira, I mean, unaipenda timu kuliko mpira, utaathirika. Ina maana hata unaweza ukakosa ile ladha, momentum ya kuangalia mechi zingine zinazofuata. Kwa sababu yani ukikaa kila ukilala unaota umepigwa mechi nne mfululizo. Ukilala ukiota unaondoka unakutana na rafiki yako ni shabiki wa Yanga.
Nataka tumsikie Mangungu.
Naomba mniwe radhi, huwa naongea na ninyi kila siku. Sasa hivi siko sawa, siwezi kuongea. Lakini ninyi waandishi angalieni maamuzi ya uwanjani.
Mmemsikia mwenyekiti?
Mniwe radhi.
Hii hapa hii. Hii sauti ni ya mwenyekiti wa Simba.
Mpira umeisha, asanteni sana. Naomba mniwe radhi, huwa naongea na ninyi kila siku. Sasa hivi siko sawa, siwezi kuongea. Lakini ninyi waandishi angalieni maamuzi ya uwanjani.
Tuangalie maamuzi gani. Mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alipokuwa anatoka uwanjani alitoka na jazba nzito kwelikweli, kama ulivyoweza kumsikia. Anasema, yani umemsikia?
Yani kwamba refa hakuwa okay.
Amesema yeye hayuko vizuri leo kuzungumza, lakini umemsikia anasema angalieni maamuzi.
Ramadhan was exceptional today.
Ule mpira uli wakati Kamara anautoa uligonga nje?
No, ulimkuta Kijili.
Yani kule haikupaswa kuwa kona.
Sasa inakuwa yani Kamara alienda nje. Mpira ambao ulikuwa unaenda nje ndiye akaupeleka ndani.
Ndio.
Yani ina maana hakuna njia ule mpira ulikuwa ungeenda nje afu ameshatoka. Ina maana yeye ndiye amefanya mpira wa nje urudi ndani. Kwa hiyo yani anyway, naweza nikaelewa nafasi yake aliyopo, atakuwa very disappointed kwa sababu hizi ni ahadi ambazo alikuwa ameshawekea mashabiki kwamba huu msimu atapata ushindi dhidi ya Yanga. Lakini ndio hivyo ametoka, of course Ameshindwa.
Ameshindwa. Nini wanachotakiwa kupaswa ili kurejesha imani ya kwa wanachama na mashabiki wa Simba hasa katika mbio za ubingwa?
Of course wanatakiwa bounce back, lakini wasifikirie tu kuifunga Yanga. Unajua focus ikiwepo ya kwamba lazima tumfunge Yanga, hiyo itakuwa mbaya sana. Kwa sababu mechi ya Yanga ni kama mechi nyingine, basi tu kuna zile pressure ambazo zipo. Sasa Hiyo ni dabi.
Sasa hiyo si dabi. Unajua dabi huwa ina mambo yake. Na hawa ni wapinzani wa jadi, ukumbuke.
Lakini kuna muda, yani ndio maana nakwambia maisha lazima yaendelee. Ukikaa unabaki kwamba hujawafunga Yanga kwenye mechi 4, unaweza usipende hata huo mpira wenyewe. Utaona ni kama mateso. Ina maana kwa coach sasa hivi ni kushift momentum waipeleke kwa Tanzania Prison kwenye mechi inayofuata. Yaani haya matokeo yasahau kabisa na viongozi wayasahau, na japo itakuwa ni ngumu. Yaani hata wanatakiwa pretend kwamba hii mechi ilikuwa ni game nyingine.
Unafikiri inaweza ikawa ni rahisi hivyo?
Ndio maana nakwambia inaweza ikawa ni ngumu, lakini kama unataka kuendelea na kurudi kwenye mbio za ubingwa, forget about this game. Kwa sababu ni mechi ya 5 Yanga hajaruhusu goli. Yaani ameshinda mechi 5 mfululizo hajaruhusu goli Na hajapoteza.
Sio, na hajapoteza.
Sasa ukibaki na mentality ya kwamba tumepoteza mechi dhidi ya Yanga, bro, inaweza ikakuaffect the rest of the season. Kwa hiyo wanatakiwa bounce back from here, waende kwenye mechi inayofuata, wajue kwamba msimu bado ni mrefu na kuna mechi nyingine ambazo ni muhimu. Sasa
Yanga ilikuwa bora kwenye maeneo gani?
Yani kwa leo ukija kutazama quality wise ya kila timu, hakuna timu ambayo ilikuwa exceptional.
Yani hakuna timu ambayo mtazama Aziz Ki akuwa na game nzuri kiasi hicho.
Ndio.
Max akiwa na game nzuri, Pacome was okay, ukienda kwa Mudathiri akuwa na game nzuri. The same kwa Simba.
Okay.
Nafasi hazikutengenezwa nyingi.
Sawa.
Ukitoa ile ya Yanga ambayo iligonga post, of course hiyo ni off target, haiwezi kuhesabiwa tena, ni kama nafasi. Then unarudi kwa ile goli ambalo wamefunga, unaweza ukasema ni bahati. Kwa sababu mpira ulikuwa umeenda nje, then ukamkuta Kijili akiwa sehemu mbaya. Of course Kijili inaweza ikamuaffect.
Nataka tumsikilize Geoffrey Nyange Kaburu ambaye alishapata kuwa kiongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Sasa yeye maoni yake yapoje?
Kama unavyojua tuna timu mpya, wachezaji wengi ni wapya. Wanahitaji, nadhani kwa intensity ya game ya kucheza na Yanga, nadhani tunahitaji kuwa na timu ambayo iko more compact, ambayo imekaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa mimi binafsi nimefurahishwa na uwezo wa timu yangu ulivyocheza, na naamini kwamba ningeweza kupata matokeo ya leo, lakini matokeo ya mpira ndio hayo na tunaheshimu matokeo ya mpira.
Haya, huyo ni Geoffrey Nyange Kaburu kama alivyoweza kusikika hapo, anaheshimu, wanahitaji kuwa na uvumilivu
Uvumilivu. Timu bado mpya.
ambao utawafanya waweze kutulia zaidi kama ulivyoweza kusikia hapo akizungumza hasa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea dakika 90 za leo za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Yanga imeondoka na ushindi wa magoli 1-0 katika mechi hiyo ya ligi kuu ya NBC. Geoffrey Nyange Kaburu, hayo ni maoni yake kama alivyoweza kusikika.
Na ndio maoni ya viongozi wengi wa Simba. Yaani hawatakuambia kwamba wamefurahishwa, watakwambia timu yetu bado ni mpya. Wachezaji wanatakiwa.
Lakini timu mpya isiwe kisingizio tu, sababu inatakiwa ifike mahala iishe hii timu mpya. Wanatengeneza timu, tutoe muda gani?
Unajua kwenye mpira project hazipo. Sijui project tumempa mtu coach project ya sijui mwaka mzima atengeneze timu. Timu kama haipati matokeo hapo hakuna project. You need to deliver the result ambazo ni positive ili kushawishi watu kwamba una project ambayo ni muhimu. Kwa hiyo kwa Fadlu pressure inaweza ikaanza kuja kwake sasa hivi. Ina maana mechi ya Coastal Union ame drop point, hii leo amefungwa. Mechi ya Tanzania Prison inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Akipoteza ile mechi au asipopata ushindi, pressure itarudi kwake na benchi lake la ufundi. Ndio maisha ya mpira yalivyo hivyo. Hakuna tena sijui kutakuwa na timu mpya sijui nini, watu wanataka matokeo. Bahati mbaya sana, huo ndio ukweli ambao ni mbaya kwenye mpira dunia nzima. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba, yani wapunguze matarajio sana. Hichi ni kitu ambacho Fadlu amewazungumzia, na ile notion ya kwamba Yanga walikuwa sijui ni wabovu, sijui Yanga wako vizuri. Yanga hajaruhusu goli mpaka sasa hivi. Hizi ni mechi 5 ameshinda mfululizo. Kwa hiyo ni ngumu sana kukaa una compare the magnitude za hizi timu zote mbili. Yanga tayari wana experience kubwa na wana wachezaji ambao wapo toka last season. Ukimtazama mchezaji kama Dube, na of course Dube naye hakuwa na mchezo mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo yani kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika sasa hivi kuliko kufikiria tumefungwa na Yanga.
Sawa.
Wanatakiwa bounce back.